Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, ndugu msikilizaji. Ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo ujambo. Neema ya Mungu na upendo wa Mungu unaendelea kutuzunguka siku ya leo. Siku ya leo ni siku tofauti sana, maana kama tunaendelea kuishi ni kwa neema ya Mungu. Naposema siku ya leo ni tofauti, ina maana Mungu anaendelea kusema na watu wake, Mungu anaendelea kuongea na kila mmoja. Ndugu msikilizaji, kwa majina naitwa Upendo Kiza, mimi ni mtangazaji lakini pia ni mwinjilisti, inapatikana hapa nchini Marekani kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron. Wewe uliye bara la Afrika, wewe uliye bara la Ulaya, wewe uliye bara la Asia, lakini pia wewe uliye bara la hapa Marekani, Mungu anawapenda. Acha niseme asante sana wewe ambaye vile vile unaendelea kunifuatilia na kupaza sauti kwa ajili ya huduma hii. Mungu akubariki. Lakini pia wewe ambaye unaendelea kushare ujumbe huu na kusubscribe na kucomment, Mungu akubariki. Takriban watu 700 800 wanaokwenda kusikiliza ujumbe. Mungu aendelee kuwabariki sana. Na ndugu msikilizaji, siku ya leo tuna mada nzuri sana. Tambua ya kwamba mara kwa mara huongea hili jambo, tunakuwa na malengo mawili katika channel hii. Lengo la kwanza ni kutangaza habari njema iletayo wokovu, lakini vile vile tunakwenda kufundishana mambo ambayo yanayoleta maendeleo. Na siku ya leo ni kama habari njema, kama vile mafunzo, ili kwamba uweze kufahamu kile ambacho Mungu anakusudia siku ya leo. Na mada yetu siku ya leo, ndugu msikilizaji, na tutakwenda kuongelea kwa ajili ya tambua watu wanaokuzunguka. Tambua watu wanaokuzunguka. Hata nikuambie, ina maana tunapoona watu tunakuta pia kuna marafiki maeneo kama hayo. Watu na marafiki pia wapo. Na kuna mwanasaikolojia mmoja anayeitwa Aristotle alisema ya kwamba nionyeshe rafiki yako ili nikuambie kwamba wewe ni nani. Na ndugu msikilizaji, basi mimi siko peke yangu ndani ya mjengo, nina dada ambaye tumeambatana naye, atakwenda kutambulisha kwa jina yeye ni nani na anatokea wapi. Kama nilivyokuambia ya kwamba leo ni siku tofauti, basi nitakwenda kukuomba endelea kutegea sikio channel hii ya Upendo Kiza. Na ndugu msikilizaji, basi jikite kimtindo ili tuweze kumshirikisha Mungu kwanza kabla ya mambo yote. Basi nitakwenda kuomba Mungu kabla ya yote. Baba, ninasema asante Mungu mwenye nguvu, mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa upendo na ulinzi wako wa ajabu. Tambua Mungu, tu mbele ya umati wa wana wako tumekuja kwa ajili ya kusikiza maneno yako, maneno ambayo yanaleta maendeleo. Mungu mfalme wa falme, endelea kutubariki sote. Bariki pia na msikilizaji wangu ambaye ni mtazamaji wangu, bariki kila mmoja. Endelea kutupa masikio ya kiroho na macho ya kiroho, tupate kusikia yale uliyokusudia na tupate kuona yale uliyokusudia. Asante, maana wewe ni Mungu mwenye nguvu. Lakini pia leo tuna mwalimu wetu ambaye ametokea nchini ya Kongo. Mungu mfalme wa falme, utakwenda kuongea naye, utakwenda kusema naye, nikiomba na kuamini ni katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Na ndugu msikilizaji, basi tumekwenda kuomba Mungu, maana maandiko yanasema ya kwamba katika mambo yote Mungu anataka sala na dua, na ndio maana tulikwenda kushirikisha Mungu ili Mungu aweze kutupa kibali na uwepo wake uendelee kuonekana mahali hapa. Na ndugu msikilizaji, kama nilivyokujuza ya kwamba siko peke yangu siku ya leo. Kumbuka ya kwamba leo ni Juma Mosi ya tariki 2 mwezi wa 3 2024. Tambua ya kwamba tuko mwanzoni kabisa mwa mwezi, na mwezi huu ni mwezi wa wewe kutambua tambua watu wanaokuzunguka hapo ulipo, tambua watu wanaokuzunguka hapo ulipo. Hiyo ndio mada yetu. Basi acha nimkaribishe mwalimu wangu ambaye ametokea hapo nchini DRC, atakwenda kutuambia kwamba ni maeneo ya wapi. Hivyo basi tuwe tayari kumsikiliza. Karibu dada, karibu dada, na Mungu akubariki. Karibu dada.
Asante sana na wasalimu katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Ninashukuru Mungu kwa fursa nzuri ambayo ametupa na zaidi ya yote kutukutanisha kwa channel hii. Mungu wetu awabariki.
Amina.
Ni mtumishi wa Mungu dada Bora Kwibe Matumaini.
Na tuna sema ambalo linasema tambua watu wanaokuzunguka. Hiyo ndio tutakayozungumzia siku ya leo.
Amen.
Kwa nini tujifunze hii somo kutambua watu wanaokuzunguka? Kwa sababu usipotambua wale watu wanaokuzunguka ni watu wa design gani, ni watu wa namna gani, unaweza ukamkabidhi mtu moyo wako, akili yako na nafsi yako, na huyo huyo mtu kesho kesho yake akageuka kuwa mlima mkubwa.
Amen. Amen.
Wapo watu wengi ambao walikuwa na watu wa karibu, lakini hawakujua ni watu wa namna gani.
Amen.
Wakawakabidhi maisha yao, lakini walijutia kwa nini waliwakaribisha kwenye maisha yao.
Amen.
Kwa hiyo unapotambua mtu utajua jinsi gani ya kuishi naye. Na utaangalia katika kitabu kile cha Methali sura ile ya 18:24, Biblia inashuhudia hivi: ajifanyiaye rafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe.
Amen.
Lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo hapa duniani kuna makundi makuu mawili ya watu ambao wanaokuzunguka. Kundi la kwanza ni watu ambao wako na nia nzuri kwa ajili ya maisha yako.
Amen.
Na ni waaminifu kwenye maisha yako. Na kundi la pili ni watu ambao wako na nia mbaya, hawako waaminifu kwa ajili yako. Na kwa hii kundi la kwanza, acha tuanze kufafanulia vizuri. Kwenye hii kundi la kwanza tutaangalia rafiki wa kwanza ambaye ni rafiki mwaminifu. Kuna sifa na kuna hali utamtambua, je, huyu ni mtu mwaminifu? Huyu mwenye ananizunguka ni mtu wangu mwaminifu. Methali inasema anayejifanyia rafiki wengi ni kwa ajili ya uangamifu wa nafsi yake. Kumbe wale watu wanaokuzunguka unaweza ukajichagulia marafiki, wale watu ambao utashare nao maisha, utawaambia habari zako, lakini unatakiwa umjue huyu mtu, umtambue huyu mtu ambaye ni rafiki yangu. Je, ni mwaminifu? Ni rafiki mwaminifu? Katika hii kundi la kwanza tutaona hii rafiki mwaminifu, na katika hii kundi la pili ambao ni watu ambao ni marafiki wabaya, ni watu wenye kuwa na nia mbaya kwenye maisha yako, tutaona ndani yao kuna rafiki mnafiki.
Amen.
Kuna rafiki mpotezea muda na kuna rafiki mnyonyaji. Na hawa wote utajua namna gani utawatambua, hata kama hawajakuambia, lakini utajua naishi na huyu, lakini huyu ni mtu mbaya kwangu. Natembea na huyu, nakaa na huyu, lakini huyu ni rafiki wa kweli na huyu si wa kweli. Huyu ni mpotezea muda, huyu ni mnyonyaji, huyu ni msaliti. Kwa hiyo hiyo itakusaidia. Ndio maana hata kwenye huduma ya Yesu, Yesu alitembea na wanafunzi wake 12 huku akijua kila mtu, na alimjua Yuda kwamba yeye ndiye atakayekuja kuwa msaliti wa maisha yake. Kwa hiyo acha tuanze sifa ya kwanza, rafiki mwaminifu na huyu rafiki wa kweli. Utamjua je yule katika wale wanaokuzunguka? Ni mtu anayekujali kila mara.
Amen.
Mtu anayekujulia hali. Unaweza ukakaa, lakini hata kubali siku mbili siku tatu ipite hajajua maendeleo yako, unaendeleaje. Huyu rafiki wa kweli ni mtu anayekuthamini, anakuonyesha upendo wa dhati kwa vitendo, si kwa maneno. Unajua huyu rafiki ni mtu ambaye utamtambua hata kwa hiari yake mwenyewe, anakutafuta bila kusukumwa wala bila kubembelezwa. Ye mwenyewe anafanya vitu.
Amen.
Hana maneno ya kijinga, anakushirikisha mambo yake. Unakuta huyu rafiki anapopatwa na kitu anakuambia, mwenzangu, leo hii niliingiza hii pesa, mwenzangu, leo nilishindwa hivi, leo nilikutana na hiki nikakutana na hiki. Huyu utajua kwamba huyu ni mtu mwema kwangu, ni rafiki yangu, au ni mtu anayenizunguka ambaye ananifaa. Anatafuta mbinu za kukufanya ufurahi. Hii ndiyo sifa na vigezo na dalili ambazo utamjua kwamba huyu ni mtu mzuri kwangu. Hapo anatafuta mbinu ufurahi, sio mtu wa kukutafutia mabaya.
Sio mtu wa kukuchimbia shimo. Ni mtu anataka aone mafanikio yako, ni mtu anataka aone furaha yako, ni mtu anataka aone ukicheka. Maana kilio chako na yeye kwake kinamsumbua.
Amina.
Anataka kila mara akuone unafurahi, unatabasamu. Ni mfariji kwenye maisha yako. Unapotaka kukata tamaa, anakuambia hapana, usikate tamaa, kumbele kutakuwa tena hivi. Anakufariji kwa njia moja ama nyingine.
Amen.
Anahofia kukupoteza. Kwa sababu gani? Ni rafiki wa kweli, ndio kwa maana muda wowote anajali mahusiano yenu. Yuko radhi kutaka hata kusikia yeye mwenyewe akose kitu ambacho anachokihitaji, lakini wewe kile kitu uwe nacho. Ni tofauti na hao marafiki wengine ambao ndani yao tutawaona wale marafiki, kundi ya watu ambao wana nia mbaya. Ukisoma katika kitabu kile cha Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari ule wa 13, Biblia inashuhudia hivi katika Injili ya Yohana sura ile ya 15 mstari wa 13, tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Hakuna aliye na upendo mwingine kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake.
Amen.
Kwa hiyo huyu rafiki si tu kwamba anakupenda kwa maneno, na vitu vingine, matendo yake. Asemi hakuna upendo mkuu namna wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya ndugu yake. Kwa hiyo iko tayari kutoa hata kitu kenye alikuwa nacho kwa ajili yako. Ndio maana kwenye maisha unaweza ukajikuta hapendi aone ukilia.
Amen.
Akiona unalia sababu ya nguo, na yeye ana nguo mbili, anakupa moyo. Unalia sababu ya chakula, yeye anabaki na kidogo, anakupatia na wewe kama. Kwa hiyo ni mtu ambaye yani ana upendo wa dhati. Hawezi taka aone unaaibika. Yuko pale kwa ajili ya kufunika madhaifu yako. Sasa huyu ni rafiki wa kweli, utamjua katika hizi hali, na ziko zingine nyingi, lakini acha tuingie kwa marafiki wabaya. Haya marafiki wabaya ni watu ambao wanaokuzunguka. Sasa kama hujui hawa watu wananizunguka ni wa namna gani, utaumia pasipo kujua.
Amen.
Kuna kundi la kwanza katika wale marafiki wabaya, rafiki mnafiki. Rafiki mnafiki ni mtu hatarishi sana. Ni mtu anakuchekea, anakuonesha mko pamoja, lakini hamko pamoja kabisa.
Amen.
Anaweza akacheka na wewe, lakini ndani ananungunika. Ndani ana agenda za siri za kukumaliza. Ndani ana mipango tofauti kabisa. Wewe unakaa unajua huyu ni wangu, lakini yeye anajua wewe ni adui. Kwa hiyo usipomtambua mapema, ndugu yangu, utakuja kujutia maisha yako kile atakachokutenda kesho.
Hallelujah.
Tumekutana na watu wa design hii, na unapokumbuka yale ambayo umeyapitia unasema hakika hawa watu ni watu hatarishi, unatakiwa ukae nao kwa makini. Ukisoma kitabu kile cha Warumi sura ile ya 12 mstari wa 9, Biblia inasema hivi: pendo na lisiwe na unafiki. Pendo na lisiwe na unafiki, lichukieni lililo ovu, mkiambatana na lililo jema.
Amen.
Sasa hii unafiki ni lele Yesu yuko anaambia Mafarisayo. Hali ya nje watu wanaweza wakakuonesha hali nje vitu viko sawa, hakuna shida, probleme hakuna, kumbe ndani kuna vitu vikubwa anakuwekea.
Amen.
Utamtambua je? Ni yule anayejidai kukupenda anapokuona, lakini mnapoachana anakusahau kabisa. Anakusema vibaya unapoachana naye. Kwa hiyo wakati uko naye anacheka sana, anaonesha mko pamoja, lakini ukitoka, aha, mwachane na kile, basi kile ni nini? Anaanza kukusema mubaya, anaanza kuchafulia jina na anakusahau. Usipompigia simu hawezi kukupigia simu.
Amen.
Usipomuita wala kumjulia hali hawezi kufanya hivyo.
Wala anaweza akakupigia simu wakati ako na shida na wewe, anahitaji umfariji wala anahitaji kitu kutoka kwako, ndio labda anaweza akakupigia simu, lakini kwa hiari kiundani si mwepesi kukupigia simu.
Amena.
Ana maneno mengi ya udanganyifu huyu rafiki mnafiki. Ni mtoa ahadi nyingi asizozitekeleza. Hana upendo wa dhati na wewe hata kidogo. Anakusengenya, kukushusha hadhi na kukubeza anapokuwa na watu wengine. Anatangaza taarifa zako nzuri na mbaya kwa nia ya kukuchafulia jina.
Amen.
Ndio marafiki wanafiki walivyo vile. Siri zako anaweza kajitia karibu yako ili ajue taarifa zako zote, na akizijua unaishia hewani. Utamuona ule, umuone tu vile ni mwanaume suruali, kumbi kwake akukwaki hivi, muone tu vile ni binti gani ule, ni mama gani ule. Maanake ukikuwa naye anajionyesha na kupenda, lakini mkiachana, zile zile taarifa zenyewe alizipata kutoka kwako anasema hizo kwa watu, ziwe nzuri au mbaya, anasema, na labda hata zingine anatunga tunga tu ili mradi akuharibishie chini.
Amena.
Hapendi mafanikio yako, na hapa ndo shida. Kwa unaona leo unafanyikiwa, unapata mtu anakutumia pesa, unaanza ambia huyu bali nitumia pesa, haujui unaambia mtu gani, labda ni mnafiki. Kesho anasema huyu ndo anataka mtumia hizi franga, unaenda kuzichukua ku benki, unarudia, wanakupiga makasi, anazichukua zile pesa.
Ni kweli.
Huku tuna ushuhuda nyingi ya watu ambao wameshakufa, wamepoteza uhai wao kwa sababu ya hawa marafiki. Anamwambia mtu bwana, kuna kitu fulani nimebarikiwa, na yule mtu anaposikia kwamba alibarikiwa, wivu inapanda. Kwa hiyo huyu mtu hata hapendi ufanyikiwe, atapenda uwe chini yake, lakini usimzidi. Atapenda tu wewe uwe chini na yeye hawe juu, lakini siku utamwambia unafanyikiwa, shida inakuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina dada.
Si mwaminifu hata kidogo kwako. Hata uwe na kitu chochote kinachomzidi, anatafuta vizingizio vya namna moja ya kukuacha. Hizo ni dalili ambazo unaweza ukamtambua huyu ni rafiki mnafiki, mtu hatarishi sana.
Amen.
Kwa hiyo tutaangalia hapa pia rafiki mnyonyaji. Huyu rafiki naye ni design ya tatu ya wale marafiki wabaya. Huyu rafiki ni rafiki hatarishi, ni mtu ambaye anakuja kukuchuma, na atakapoona kile alicholenga kwako kinaisha, ni rahisi sana kukuacha. Ni kama mtu iko natafuna bajoka, tunasema jojo. Mtu anapotafuna jojo, sukari ikiisha anatupa kile kingine. Au mua, ni kama mtu iko anatafuna mua, akiona utamu wa mua unaisha anatupa ile maganda. Kwa hiyo huyu rafiki mnyonyaji ni rafiki hatarishi sana. Ni rafiki ambaye unapokuwa na kitu ndiye anajiweka karibu na wewe. Ni mtu ambaye ukikuwa na pesa ndio anakuwa karibu yako. Pesa zikiisha na urafiki unaisha. Hata ndoa nyingi unaona zinakuwa katika hii hatari. Mwanamke alimpenda mwanaume kwa sababu ya pesa. Sasa zile pesa zinapoisha, yuko tayari kabisa kumwacha mume wake. Kwa hiyo huyu anatafuta faida kutoka kwako, anahitaji anufaike kupitia wewe kwa namna moja ama nyingine. Ana ajenda ya siri ya kukuchuma tu, anakuwekea ratiba ili umpe kile anachokihitaji,
Amen. Amen.
kama ni mwili wako, kama ni pesa zako, kama ni kujipatia ajira. Una maana kukua kwake karibu na wewe, lengo lake kubwa ni ili anufaike, lakini si vingine vyote. Na akinufaika tu apate kile alichokihitaji kwako, basi anakuacha. Ukisoma Samueli wa pili 13:1 mpaka 22 utaona habari za Amnoni na Tamar.
Amen.
Amnoni alipolala tu na dada yake, Biblia inasema kwamba alimchukia na akamfukuza. Tamari anamwambia hapana, huu uovu wa kunifukuza ni mkubwa hata kuliko huu wa kwanza ambao umenitendea.
Amen.
Alimbaka dada yake, na baada ya kumjua tu basi akamtupilia mbali.
Amen.
Kwa hiyo utaweza ukakuta na wewe uko na mtu kama huo kwenye mahusiano ulionayo, mtu uliye naye kwenye ndoa yako au kwenye fiancé yako, uko na mtu ambaye ni mnyonyaji. Wakati uko na kitu ndo anaongeza upendo, wakati hauna kitu upendo wake kwa maisha yako inashuka. Tambua huyo ni mnyonyaji,
Amen.
hakubembelezi hata kidogo, baada ya kupata kile alichokuwa analenga kutoka kwako. Kwa hiyo akipata kile kenye alikuwa analenga, kama ulikuwa binti anakubembeleza, bado hayaonana na wewe, hajalala na wewe, akishapata tu anakujua analala na wewe, basi hawezi tena kukupigia simu, hawezi tena kukubembeleza. Na ndio maana inashauriwa, ewe binti, usikubali kufungua miguu yako kabla ya ndoa.
Amen.
Chunga mpaka wakati utakapofanya ndoa, ndo mume wako akujue. Mabinti wengi wameharibikiwa kwa sababu walizania akimpatia mwanaume mwili wake aujue ndo atamfanya yule mwanaume kumpenda sana, lakini badala yake yule mwanaume kama alikuwa anataka tu akujue na akikujua na kuacha,
Amen.
basi anapotaka kukuacha anatafuta sababu isiyo na msingi, yaani visingizio. Ziko namna nyingi tena hapo, acha turuke. Rafiki mwingine ambaye ni rafiki mpoteza muda. Huyu rafiki ni hatarishi, naye ni mtu ambaye anakuzunguka, lakini nia yake ni kukupotezea muda. Ndio utakuta mabinti wengi wako kwenye mahusiano, lakini hajui kama yule mtu aliye naye kwenye mahusiano ya kifiansai ni mtu wa kumpotezea muda. Anamwambia je te marierai, je te marierai, mais hakuna kumuoa.
Amen.
Fiansai inafikisha biza senka katra, kisha mwisho wa siku anakuambia nitaoa mwingine binti, sitakuoa wewe. Kwa nini hii senka yote unakaa unavumilia, unazania yeye ndo atakuoa, kumbe alikuwa anakutaka tu akupotezee muda. Kwa hiyo huyu ni mtu hatarishi, anakuzunguruka.
Amen.
Sasa ukitambua huyu ni wa kunipotezea muda, achana naye mapema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen dada. Mungu akubariki. Karibu dada.
Amen, amen.
Naam ndugu msikilizaji, samahani kidogo dada, utaendelea.
Huyu anatoa ahadi.
Naam ndugu msikilizaji, tambua ya kwamba huyu ni dada ambaye yupo hapo DRC, Congo, Uvira. Anaendelea kuongelea kwa mada ambayo tunayo leo ya tambua watu wanaokuzunguka. Na hivyo basi anaendelea na kuongea na wewe ambaye uliopo hapo Kongo, ningekuomba uendelee kusikiliza habari hizi. Uliopo hapo Afrika, endelea kusikiliza habari hizi za tambua watu wanaokuzunguka. Na wewe ambaye upo bara la Asia, bara la Afrika hapo ulipo, bara la Marekani, bara la Ulaya, sikiliza habari hizi ili uweze kutambua watu wanao kuzunguka. Dada karibu, nitaka niwaambie wadau wangu ambao wasikilizaji watambue habari hizi kama ni nani ambaye anayeongea. Karibu dada, endelea.
Asante sana, tuliangalia ile rafiki mnyonyaji tukamaliza, basi tunaingia kwa rafiki mpotezea muda. Kwa hiyo hapa kwa huyu rafiki mnyonyaji fanya angalisho sana, maana huyu ni mtu ambaye ni hatarishi, yupo pale kwa ajili ya kukuchuma tu, na anapopata kile alichokilenga kwako mara moja na kuacha. Haoni haya kukulomba pesa, kukulomba mwili wako wala vitu mbalimbali. Ukishaona mtu wa design hiyo anayekuzunguka, utambue kwamba ni mnyonyaji na achana naye.
Amen.
Kwa hiyo tunaona rafiki mwingine ni wa kupoteza muda. Huyu ni mtu ambaye anatoa ahadi nyingi kwa asilimia kubwa sana, lakini hatekelezi. Je te marierai, je te marierai, na siku zinaisha hatakuja kukuoa.
Ni kweli.
Nitakuuzia hiki, nitakufanyia hiki, siku zinaisha hautavionaka anavitimiza.
Anakukatisha tamaa unapotaka kufanya jambo linaloleta maendeleo. Kwa hiyo unapotaka kumwambia nitajenga nyumba, nitafanya hiki, nitafanya na hiki, anakukatisha tamaa ili usifanyikiwe kimaendeleo yako. Unapotaka kumwambia nitauza gari, nitafanya hiki, anaona kama wewe utaendelea. Kwa hiyo lengo lake ni kwamba tu akupotezee muda. Anaweza kaanza kukukatisha tamaa, achana na vile vya nyumba, achana na vile, tufanye kwanza hivi vingine. Na vyenyewe iko na kukontrol uende yako ni vitu ambavyo havina maana. Hakutii moyo hata siku moja. Anakuthibitishia kwamba huwezi kabisa kufanya kama wengine wanavyofanya. Unapotaka kumwambia nitanunua nyumba, anakuambia wala huwezi, pesa ulizo nazo ni ndogo, kwanza nitafanya hiki bwana, nitafanya harusi. Tena vya kufanya harusi wewe rendeza tu, hauwezi weza kufanya depense za harusi. Kwa hiyo anakuonesha tu pale ambapo wewe ni mtu wa kushindwa, wala wewe ni mtu wa chini, huwezi fanya saa wengine. Hakutii moyo. Ana wivu wa kijinga kijinga isiyokuwa na sababu ya msingi.
Amina.
Ni mtu anaweza kuwa na wewe lakini iko na wivu. Wivu tu, hapendi tu wewe uendelee, hataki tu wewe ufanikiwe.
Amina.
Anakuvurugia mipango yako na ratiba zako. Unapomwambia nilikuwa napanga siku fulani ndio nitafanya hiki na hiki, anavuruga. Sasa wewe utaona naahirisha na kwambia hapana, tuache hii siku, kamata ingine siku. Unadhania basi hata nimkubalie. Kumbe lengo lake tu siku ziendelee, mwisho wa siku utachoka, hivi navyo vinakawia, nifanye tu vingine.
Amen.
Unaacha malengo uliyokuwa nayo. Anajali maslahi yake binafsi, haangalii maslahi yako. Amejaa maneno ya uongo na udanganyifu.
Amen.
Huyu ni mtu ambaye anajiangalia yeye mwenyewe, upande wake yeye anufaike, yeye abarikiwe, yeye awe juu, lakini haangalii na wewe upande wako. Ni mtu wa kukupotezea muda. Unapotaka mwambie naenda kazini, achana na hiyo ya kazi, tufanye kwanza hivi, tuburudike kwanza. Naona wa vijana wengi sana leo wanakuwa katika hali ya pombe nini, wote tuna relax maisha, tuko hapa.
Amen.
Kwa hiyo haoni fursa, ajishughulishi kwa mambo yanayowahusu. Hana maono wala mipango inayohusu maendeleo yenu na hatima yenu ya baadaye. Huyu ni mtu hatarishi. Kwa sababu gani? Mtu ambaye unayeishi naye lazima uwe unajua huyu maisha yenyewe tutakuwa kesho, kesho yake tutatoka hii sehemu twende hii ingine sehemu. Kwa hiyo mnakuwa na ratiba, mnaangalia jinsi gani ya kujishughulisha ili mambo mengine muendelee mbele. Lakini yeye hana hizo ratiba wala hana hiyo maono ya kusema muendelee mbele.
Amen.
Yeye ni mtu wa kukufanya urudi tu nyuma, uwe tu katika madistraction, upoteze tu muda. Kama ni katika filamu, unaona wengine wanashinda asubuhi mpaka jioni anaangalia movie, wengine wako kwenye mabare, wako kwenye vitu vya kupoteza muda, wengine wanacheza makate, kipindi wengine wanatafuta pesa, yeye yuko kwenye makate.
Amen.
Anapoteza muda kule. Anapenda mpoteze muda mwingi kwenye vitu visivyokuwa na tija, kama vile starehe, michezo, kama tulivyosema burudani. Kwa hiyo utatambua huyu anayekuzunguka ni mtu wa design hii. Kwa hiyo Mungu wetu akubariki wewe uliyelipokea hili neno.
Amen.
Tambua kwamba kwenye maisha utakutana na watu wa design nyingi wanaokuzunguka, na katika hao watu lazima ujue huyu ni rafiki wa kweli au huyu ni rafiki mnafiki, au huyu ni rafiki mpotezea muda, au ni mnyonyaji. Unapojua huyu ni rafiki wa kweli, ambatana naye, maana Biblia inasema kuna rafiki ambaye ni mwaminifu, anashinda hata ndugu.
Ni kweli.
Leo tuko tunaona kuko watu wengi wanasimama na mtu kwenye maisha, haiko ndugu yako, lakini ni mtu tu, ni rafiki yako, ni mtu Mungu amekupatanisha naye, na anafanya vitu vikubwa kuliko hata ndugu wa tumbo moja uliyezaliwa nao.
Amen. Amen.
Kwa hiyo rafiki wa kweli ni Mungu.
Amen.
Rafiki wa kweli ni Yesu Kristo.
Amen.
Tafuta Yesu Kristo kwenye maisha yako, maana hata ukiwa kaburini atakuwa na wewe.
Amen.
Marafiki wengine watakuacha, lakini Yesu hatakuacha. Watafika pale kwenye makaburini, watakimbia, watarudi manyumbani, lakini Yesu atashuka na wewe. Vivyo hivyo Yesu atakutilia watu waaminifu. Ambatana na wale walio waaminifu, achana na manafiki, wale wanaojifanya kukupenda na kuchekea, kumbe ndani anakubeza, kumbe ndani ana ajenda za siri. Achana nao watu, unapoendelea nao kesho watakuumiza. Hapo watu wamepewa sumu na wale waliowazania ni marafiki zao, kumbe ni maadui.
Amen.
Kwa hiyo Mungu wetu akubariki, ujue ni watu wa namna gani wanakuzunguka. Je, ni mnafiki? Je, ni mnyonyaji? Je, ni wa kukupotezea tu muda? Au je, ni mtu wako wa kweli? Utaangalia kwa vile vigezo tulivyovitaja pale, na Mungu akubariki. Amen.
Amina, amina. Mungu akubariki sana dada. Mungu akubariki sana da Bora Kwibe. Da Bora Kwibe Matumaini.
Asante.
Mungu akubariki kwa kazi hiyo. Tumekwenda kufahamu kweli kwenye mada yetu ambapo inasema tambua watu wanaokuzunguka. Hilo ni kweli, watu wengi wamelia, watu wengi wameumia kwa kuweza kuambatana na marafiki ambao walizani sio wao.
Ndiyo.
Na ndugu msikilizaji, kama nilivyokuambia ya kwamba leo tulikuwa na mada nzuri sana inayosema ya kwamba tambua watu wanaokuzunguka. Hapo ulipo kuna watu ambao unao wanakuzunguka, yamkini umekerwa nao, yamkini umetamani kujiua kwa ajili yao. Basi masomo haya au mambo haya ambayo tumekwenda kuyaongelea leo yatakwenda kukusaidia. Tumekwenda kuona rafiki mnafiki, rafiki mpoteza muda, rafiki wa kweli. Basi ndugu msikilizaji, marafiki wote hao ni watu ambao ni lazima kuwa chonjo na kuwaangaliza vizuri ili uweze kuwafahamu. Na tumekwenda kuambiliwa ya kwamba rafiki ambaye anazidi wote ni Yesu peke yake, maana Yesu hakuachi, pia hata kaburini yupo, na yeye ndiye ambaye anaendelea kutafuta maisha yako. Tambua ya kwamba alikufa kwa ajili yako, alizaraulika kwa ajili yako, ili mimi na wewe tupate kupona. Unaposoma Yohana 3:16 inasema ya kwamba kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee ambaye ni Yesu Kristo, ili aje atukomboe sisi tuliokuwa katika dhambi. Maana sisi ni watu ambao tulikuwa katika dhambi, lakini kupitia Mungu wetu amekwenda kutuletea Yesu ambaye ndiyo rafiki wa kweli kabisa. Basi ndugu msikilizaji, kama nilivyosema ya kwamba kuna mwandishi mmoja ambao ni mwanasaikolojia alisema ya kwamba nionyeshe marafiki zako ili niweze kukuambia kwamba wewe ni nani. Tambua ya kwamba si kila rafiki ni rafiki. Haleluya! Si kila rafiki ni rafiki.
Amen.
Kuna warafiki ambao wamekupangia mambo mabaya. Kuna marafiki ambao wanatamani wakubeze. Kuna marafiki ambao wanatamani wakupeleke kifungoni, lakini huwatambui. Basi kupitia somo hili linalosema ya kwamba tambua watu wanaokuzunguka, utakwenda kujua aina ya marafiki hao. Basi ndugu msikilizaji, acha niseme asante sana wewe ambaye unaendelea kufuatilia channel hii ya Upendo Kiza. Ndani ya mjengo sikuwa peke yangu, ni mimi mtangazaji wako Upendo Kiza, lakini pia ni mwinjilisti pamoja na Da Bora Kwibe ambapo yupo hapo Congo DRC, jimbo la Uvira. Mungu akubariki sana dada.
Amina, amina, asante sana.
Hivyo basi dada, tungeomba utufungie kwa maombi. Baada ya kuendelea kuambia wasikilizaji wetu, tungeomba utufungie kwa maombi ili Mungu aweze kutuonyesha warafiki ambao wa kuweza kuambatana nao, maana baadhi ya wengi wanalia sana, wengi wanatamani hata kujiua. Kuna mtu ambaye anaanzia shuleni akijua kwamba urafiki ambaye ninaye katika shule ndiye atakayekuwa rafiki wa maishani mwangu, lakini baada ya mwisho ikawa ni vikwazo, ikawa ni maumivu makali, na mpaka leo maumivu yapo. Basi ningeliomba utupeleke kwa Mungu ili Mungu aweze kutufuta machozi kwa ajili ya marafiki yao. Karibu sana dada.
Baba, katika jina la Yesu, wewe ni yule jana, leo na hata milele, usiyebadilika, kama ulivyosema katika neno lako.
Baba, achilia neema ya utambuzi kwa huyu baba, kwa huyu mama, kwa huyu kijana, mvulana na msichana.
Amen. Sante Yesu.
Leta roho ya kutambua wale wanaotuzunguka, maana tumetendwa na wengine tuliowadhania kuwa ni marafiki, kumbe walikuwa na nia ya kutuchuma, kumbe walikuwa na nia ya kunufaika kupitia sisi, na mara walituacha wakati wa shida.
Oh Yesu, ni kweli.
Lakini Yesu, leo umetupa macho tuwatambue. Leta uelewa zaidi, leta mafunuo zaidi, kila mmoja ajue kwamba Bwana huyu ni mtu wa namna gani ninayetembea naye. Tuna ushuhuda Yesu, wangapi walikuwa watumishi wako, lakini wakapitia wale wale watu wa karibu kwa kuwafikishia vitu vibaya. Baba, bariki huyu aliyepokea hili neno, ufanye tena upya, mupe werevu kama nyoka. Baba, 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 tusaidie. Na zaidi ya yote Yesu Kristo, huyu ambaye hana wewe ndani yako, mzogeze tena awe karibu na wewe, awe rafiki mzuri, akwambie yale ambayo ni magumu na yale ambayo ni shida. Baba, uwe rafiki wa huyu baba, huyu mama, kijana, mvulana, msichana. Fariji mioyo iliyovunjika, fariji mioyo iliyotendwa vibaya. Asante Yesu, maana utatenda. Asante maana utawafunika watoto wako wa kike na wa kiume, na wale waliopotea katika dhambi utawarejesha. Kwa uwezo wa jina la Yesu Kristo Nazareti tunaomba tukishukuru, amen.
Amena. Na ndugu msikilizaji, basi tunasema asante. Yamkini ulikuwa na swali au yamkini ulikuwa na maoni mojawapo kwa ajili ya somo hili la tambua watu wanao kuzunguka. Hivyo basi unaweza ukaendelea kututafuta kwa namba zifuatazo. Hapa Marekani ni anza alama kujimulisha 1330 962 0308. Alama kujimulisha 1330 962 0308. Wewe uliye bara la Afrika unaweza ukaanza na alama ya kujimulisha, lakini unaweka 1330 962 0308. Na wewe ambao uko bara la hapa Marekani ambapo tulipo, unaweza ukaanza na 330 962 0308. 330 962 0308. Basi wewe ambao uko bara la Ulaya hivyo hivyo unaweza ukaanza alama kujimulisha 330 962 0308. Basi na watakia jioni njema, na watakia asubuhi njema. Endeleeni kufuatilia vipindi mbalimbali na tuendelea kukaribisha watu kwa ajili ya kazi ya Mungu. Tambua ya kwamba tulikuwa na mada nzuri sana ambayo ilikuwa na dada wetu Bora Kwibe Matumaini, ambapo yupo hapo nchini Democratic Republic of Congo DRC kwenye jimbo la Uvira. Alikwenda kutuambia mada nzuri inayosema ya kwamba tambua watu wanao kuzunguka. Basi ndugu msikilizaji, sina la ziada. Alikuwa ni mimi Upendo Kiza, mtangazaji wako, pia ni mwinjilisti, napatikana hapa Ulaya, Marekani na kwenye jimbo la Ohio, siri ya Akron. Basi nasema asante sana na Mungu awabariki nyote. Na msikilizaji wangu, yamkini umekwenda kufurahia sana na teme hii ya leo. Mungu akubariki sana, asante sana. Amina.